Kila mmoja kwa lugha yake kwanza ashukuru. Najua wengine umetoka Arusha, wengine Morogoro, wengine Mbeya, wengine Iringa, wengine tumetoka Dar es Salaam, mitaa mbalimbali. Na pia Mungu ametuwezesha, mgeni rasmi yuko hapa, kwa tuna kila sababu ya kushukuru. Nimewaona hata wanangu bodaboda wako hapa kule, kwa hiyo wamewakilisha jamii kikweli kweli. Naomba kila mmoja kwa lugha yake ashukuru kuwepo hapa. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, tunakushukuru kwa kibali ambacho umetupa kuwepo mahali hapa. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe, kwa kuwa ni mwema, matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu. Tunakupenda kwa kuwa ni wewe umetupa kibali kutoka mikoa mbalimbali na hata mataifa yaliyozunguka Tanzania pia yako mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya uongozi wa Mlimani City ambao wametupa kibali kuwepo hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya walioshughulika na kila kitu. Ninakushukuru kwa ajili ya wale ambao wametupa vyombo vyao. Ninakutukuza na kubariki kwa ajili ya waliopamba. Ubarikiwe hata kwa ajili ya mgeni rasmi ambaye ameshafika hapa na wote waliofuatana nao. Tunakushangilia kwa kuwa ratiba yote iko mikononi mwako. Tumeomba haya kwa damu safi nyeupe. Imekuwa, imekuwa. Heri. Naomba kabla sijaendelea nichukue dakika chache kutambulisha kanisa halisi. Ninafahamu mgeni rasmi anatufahamu, nilimuona miaka 6 iliyopita, lakini sasa ameshakuwa mkubwa mno. Muumba amempa promotion kubwa, tunashukuru kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo tunashukuru leo ametukutanisha naye tena. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa unaowaona hapa ni wananchi wa Tanzania, lakini pia tuna wageni kutoka mataifa yaliyotuzunguka, kwa kuwa kanisa hili limeanzia hapa na liko pia katika mataifa yaliyotuzunguka. DRC nimewaona wapo, Kenya nimewaona wapo, sina hakika kama Rwanda na Burundi wapo, lakini mataifa yote 8 yaliyotuzunguka tupo. Kwa hiyo tunashukuru kwa ugeni huo tuliopewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa hili tunafundisha mambo makubwa matatu: kuhakikisha kwamba kila unayekutana naye una amani naye bila kujali na itikadi gani au ana imani gani. La pili, tunafundisha upendo usiobagua yeyote. Yeyote unayekutana naye hakikisha unampenda bila kumuuliza kabila lake au rangi yake au sura yake au chochote. Umpende tu, kwa sababu katika Wakorintho wa kwanza 13:13 kuna mambo matatu pale: kuna imani, kuna tumaini na kuna upendo. Lakini kitabu kinasema lililo kuu katika hayo matatu ni upendo. Kwa hiyo tuna upendo usiobagua. Jambo la tatu tunalofundisha ni kuzalisha kwa haki. Kipato chochote unachopata ukipate kwa haki. Na tuna kiapo hapa kanisani kwamba ni marufuku kuonekana unazurazura kanisani bila kazi yoyote. Kwa hiyo kila mmoja tunahakikisha ana kipato cha haki. Na ibada kwetu sisi ni kuzalisha. Ibada tukiwa maofisini ndio ibada, tukija kanisani ni kushukuru jinsi ambavyo Mungu ametuwezesha kufanya kazi kwa haki. Tukiwa shambani ni ibada, tukiwa kiwandani ni ibada, tukiwa mgodini ni ibada, tukiwa tunavua samaki ni ibada. Ikiwa namwekea yote nishati, labda niko petrol station, mimi ni mhudumu pale, kama simdhulumu nishati niliyomwekea, basi hiyo ndio ibada. Na kama ukija dukani kwangu ukanipa shilingi 4,000 nikakupa sukari kilo 1, nisipunguze hata gramu 1, hiyo ndio ibada. Kwa hiyo natakiwa niende pale kanisani kushukuru jinsi ambavyo nimewezeshwa kuwahudumia wote kwa haki. Hayo matatu, tuna mambo mengine matatu ambayo yanasababisha yawezekane. La kwanza, kanisa hili tulikubaliana tuwe na msimamo wa kutojihusisha na siasa, lakini Tunawaombea wote walioko madarakani kila asubuhi, kila alfajiri tunaamka mapema kuwainua nyie mlioko madarakani ili mtuongoze kwa hekima ya Muumba mwenyewe. Lakini la pili, tuna mtizamo. Mtizamo wetu sio kuta nne. Tunahudumia walioko ndani na tunahudumia pia walioko nje. Kwa hiyo hatubagui. Hata ukija pale kanisani utakuta bomba lililoko pale yote anachota bila kuulizwa. Unachota maji tu, madam ni kwa ajili ya kujikimu. Hata ukija na lori wewe chota tu, madam wewe ni jirani. Kwa hiyo tunahudumia walioko ndani na walioko nje, kwa sababu wote wameumbwa na mmoja. La tatu, tunafanya kazi na jamii na tunafanya kazi pia na taifa, huku tukijua Musa hakupata nafasi ya kufanya kazi na Farao aliyekuwa anatawala kipindi kile, na pia huku tukijua Elia Mtishbi aliyekuwa nabii wa pili kutoka kwenye kiuno cha Ibrahimu hakupata nafasi ya kufanya kazi na mfalme Ahabu, na huku tukijua hata Yesu mwenyewe hakupata nafasi ya kufanya kazi na mfalme Herode. Sasa sisi tunashukuru tunafanya kazi na jamii na taifa, ndio maana hata wewe uko hapa leo kutufungulia jambo hili. Kwa hiyo kwa kifupi, hilo ndio kanisa halisi. Ukimkuta mhubiri yeyote hapa atazunguka katika mahubiri yake, lakini lazima sisitize amani, lazima sisitize upendo, lazima sisitize kuzalisha kwa haki. Kwa sisi tunashukuru kuwa na wewe jioni ya leo, na nikishamaliza kushukuru kwa ajili ya haya, kama nilivyotangulia kusema, hatujihusishi na mambo ya siasa, lakini kitabu kinasema katika Timotheo wa kwanza 2:1-4 kwamba kabla ya jambo lolote, shukrani, maombi, maombezi, dua, sala, tuwaombee walioko madarakani ili tuwe na amani, na Mungu anapendezwa na hilo. Kwa hiyo kwa sababu uko hapa kwa nafasi yako, basi nitakuomba usogee hapa, tumuinue Mheshimiwa Rais kupitia wewe, na tuinue baraza lake la mawaziri kupitia wewe, na tuinue na maafisa waandamizi kama wewe kupitia wewe, tuinue wakuu wa mikoa, tuinue wakuu wa wilaya na ngazi zote. Heri, heri, kwa kuwa tumekutana hapa na yuko kiongozi kama huyu, lazima tuinue serikali. Sawa sio sawa? Kwa hiyo naomba kila mmoja kwanza shukuru kwa lugha yake kupata kibali hicho. Kila mmoja shukuru kwanza. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, ninakutukuza mno, ninakubariki na kuhimidi, ninakusujudia na kuinua kwa kibali ambacho umetupa kuja mahali hapa jioni na leo. Utukufu uhimidiwe kwa ajili ya nafasi hiyo ambayo umetupa kuwainua walioko madarakani. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya upendo wako. Uhimidiwe, usujudiwe kwa nafasi ya kuwainua wote na Mheshimiwa Rais. Tunakushangilia kwa ajili ya nafasi hii kwa damu safi nyeupe. Sasa kwa mujibu wa Matendo ya Mitume 4:23 mpaka 31, kitabu kinasema tukaenda mbele za Muumba kwa moyo mmoja, basi tuliloomba linajibiwa hapo hapo. Kila mmoja ameshukuru kwa lugha yake. Sasa tuende kwa moyo mmoja, kwa sauti moja. Fuatisheni hivi, sema: chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, jioni leo tukiwa mbele zako tunakushukuru kwa kibali ambacho umempa mgeni rasmi kuwepo mahali hapa mbele zako. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho umetupa kumwombea Mheshimiwa Rais na baraza lake la mawaziri kwa mjibu wa Timotheo wa kwanza ule mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 4. Jioni leo tunakushukuru kwa ajili ya afya na uzima na uhai aliyoshinda nao lango la leo. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi uliompa kukalia kiti cha kuongoza nchi unayoipenda kuliko mataifa mengine, maana umeita taifa baba. Tunakushukuru jioni leo kwa ajili ya makamu wa rais, waziri mkuu na baraza lote la mawaziri. Tunakushukuru leo kwa ajili Ya makatibu wakuu akiwemo aliyesimama mbele zako jioni leo kuwakilisha serikali nzima. Tunakushukuru kwa ajili ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa tarafa, wakuu wa kata, wa vitongoji na kaya. Jioni leo tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Leo hii kila aina ya magogo, kila aina ya kuta, kila aina ya utelezi na corrugation ambazo wanaziweka mbele yao leo, kwa kibali chako tunazifuta, kwa damu yako mwenyewe tunafuta kila aina ya maombi mabaya wanaoombewa, tunafuta kila aina ya mishale na mikuki na maneno mabaya wanaosema kwa ajili ya kazi wanayofanya. Tunakushukuru kwa kuwa utazidi kuwapa afya njema, uhai na uzima, hekima na ufahamu wa kuongoza taifa ambalo unalipenda. Tunakushangilia jioni leo kwa kuwa tayari umewazingira kwa damu yako na kwa majeshi yako. Imekwisha kuwa kwa damu safi yako. Imekuwa. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11 ule mstari wa 6, tumepewa mamlaka ya kubadilisha haya maji kuwa damu ya Muumba mwenyewe kulingana na ufahamu tulionao, na pia kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 26 ule mstari wa 29. Kwa hiyo kama hutajali, kama unaweza ukashiriki ninachoshiriki mimi, basi nikikudondoshea kidogo, imefika huko kwake, ameshapata uponyaji na ulinzi kabisa. Ndio tayari upako tayari umeenda kila mtu. Nashukuru sana, nashukuru sana. Heri. Sasa kabla sijamkaribisha mheshimiwa ili atukaribishe hapa mjini, heri, maana sisi tuko pembezoni kidogo, kwa hiyo hapa ni mjini, inabidi mwenyeji ndiye atukaribishe. Naomba nimweleze tumekuja kufanya nini hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kilichotuleta hapa sisi moja kwa moja huwa tunaenda kwa Muumba kama ulivyosikia hata wakati nashukuru hapo. Kwa hiyo tumekuja kumsifu Muumba wetu kwa sifa, maana kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 6 kinasema kila mwenye pumzi na amsifu aliyemuumba. Ndicho kitu tulichokuja kufanya jioni ya leo. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa wewe ni kiongozi katika wizara inayohusiana na mambo ya muziki na mambo mengine kama hayo. Tunakushukuru kwa heshima uliyotupa kufika mahali hapo. Kwa hiyo hii nayo ni ibada. Hapa ni wananchi kutoka sehemu mbalimbali, tunasubiri kusikia kile utakachosema nasi, lakini kabla hapo nataka mambo yote tuyaweke mikononi mwa Muumba wetu. Sisi tunachoamini kwamba atakayeimba ni Muumba mwenyewe, maana kwa mujibu wa Isaya 57:15 tunachoamini anaishi ndani ya moyo wa kila mmoja anayetamani kutenda kwa haki. Kwa hiyo tunajua kabisa sisi hatutakuwa tunaona waimbaji hapa, tunajua Muumba mwenyewe ataimba mwenyewe. Kwa hiyo uniruhusu nishukuru kidogo, halafu nikuruhusu tuseme chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa ajili ya Isa ambayo mgeni rasmi anaenda kuongea nasi. Tunakushukuru chanzo cha mema na mazuri, ni wewe mwenyewe utaongea ndani yake. Ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe aliokuja nao. Ubarikiwe, utukuzwe, kwa kuwa uimbaji wote wa kukusifu wewe ni wewe utakayeonekana. Tumeomba haya kwa damu safi nyeupe, imekuwa. Karibu. Karibu. Basi mimi kwa upande wangu nimetimiza.
Nimkaribishe sasa Mheshimiwa mgeni rasmi na sisi atukaribishe, ndio waimbaji waanze. Karibu sana.
Heri. Bado sijasikia heri. Imekuwa. Asante sana. Hayo maneno mawili yanatosha kunifanya sehemu ya familia. Mheshimiwa Baba Halisi, viongozi wote, Mama Halisi, nimefurahi kuona viongozi wote na watu wote wa Mungu. Mimi leo nimehemewa na furaha. Nimehemewa na furaha kwa mambo mawili, lakini jingine surprise nimeipata hapa. Na nitawapa siri. Tangu juzi nina ratiba iliyoninyima kulala. Nadhani kwa siku tatu nimelala muda usiozidi saa 4, masaa 4. Sasa ni wakati naingia hapa kichwa kinaniuma kweli. Lakini baada ya maombezi hapa nimeshapona. Hilo lilikuwa la tatu. Sasa la kwanza nililofurahi, niliongea na Baba Halisi mwaka 2018. Wakati ule nilikuwa Ikulu. Wakati ule kanisa lilikuwa linaanza. Hii nayoiona hapa ni surprise kubwa sana. Nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro. Bahati mbaya amebanwa sana na kazi jimboni, na yeye kule ndio mbunge, ndio mwenye kura za wananchi. Kwa hiyo akaniambia sasa nataka katibu mkuu uende. Kwa hiyo nilikuwa Zanzibar, nimeahirisha safari, kazi nilizokuwa natakiwa nizifanye jioni Zanzibar ili nije hapa, na kwangu mimi imekuwa ni furaha kubwa sana kuja kwa ratiba hii. Wakati naongea na baba mwaka 2018 aliniambia mambo mengi sana kuhusu kanisa, lakini hakuniambia kama leo nitakuja kwenye mkutano nikute watu zaidi ya 1000. Hakuniambia kama leo nitakuja kusikia kwamba kanisa liko nchi zaidi ya 5. Na surprise ya pili, kwa sababu ya tatu nilishaisema, ni namna ambavyo nimewaona mlivyoshikamana na kanisa na imani ya kweli. Baba Halisi nakushukuru sana, na Mama Halisi nawashukuru sana. Nawashukuru pia kwa mambo matatu ya kanisa: amani, upendo, uzalishaji. Nawapongeza kwa msimamo wenu wa kutojihusisha na siasa. Nawapongeza na nashukuru kwa kuwaombea viongozi, kuiombea nchi, kuwaombea Watanzania, kuombea heri ya Tanzania na kuliinua taifa la Tanzania. Nimevutiwa sana na msimamo wenu kwamba anayeshukuriwa ni Mwenyezi Mungu. Yote tunayoyafanya tunayafanya kwa ajili yake. Na unapofanya jambo sio lazima ujionyeshe onyeshe.
Maana pamoja na vitabu kukataza, siku hizi imeanza kuwa fashion. Waumini hufanye jambo mpaka ujionyeshe onyeshe, kumbe huna sababu ya kujionyesha onyesha, na kanisa la Mungu linasimamia msimamo huo. Naomba tuendelee hivyo. Tukifanya hivyo, tutajua nani msanii na nani kweli anamwabudu Mungu. Na kwa sababu hapa katikati tuliteleza, tukifanya hivyo tutatengeneza vijana wetu bora na wenye imani ya kweli. Naomba kutumia nafasi hii kusema mambo mawili au matatu. La kwanza, naomba niwahakikishie mimi mwenzenu, kwa sababu baba halisi pia ni baba yangu. Jambo la pili, kwa niaba ya serikali naomba kulipongeza kanisa halisi kwa namna ambavyo kwanza linawalea wananchi vizuri, linasimamia imani, linashirikiana na jamii na serikali katika kuimarisha huduma za jamii. Mimi nafahamu baba hapa hajasema, lakini nafahamu namna ambavyo kanisa limetoa mchango mkubwa kwa jamii tangu wakati linaanzishwa mpaka leo. Nikiwa Ikulu nilishuhudia mchango mkubwa wa kanisa katika utatuzi wa changamoto kubwa ya watoto wetu waliokuwa wanakaa chini, wanakosa madawati na mengine mengi ambayo yalifuata baadaye. Nataka kuwahakikishia kwamba serikali itaendelea kushirikiana na kanisa katika masuala yote yanayohusu masuala ya maendeleo, katika masuala yote yanayohusu masuala ya imani na amani, katika masuala yote yanayohusu upendo, kwa sababu dunia inapita kwenye changamoto ya watu kukosa upendo. Ukisikia watu wanauana, ukisikia vita, ukisikia fitina, ukisikia kuharibiana na mambo hayo, ni kwa sababu upendo unatoweka. Na kanisa la Mungu limeamua kusimamia upendo, tupo pamoja. Nchi yetu na nchi nyingi za Afrika zinapita kwenye changamoto kubwa ya vita vya uchumi. Vita vya uchumi, dawa yake sio kupiga maneno, dawa yake sio mchawi, dawa yake ni kufanya kazi. Na kanisa la Mungu na kanisa halisi limeamua kusimamia ajenda ya uzalishaji. Baba, tunakushukuru sana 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 sana. Kwa lugha za vijana, nataka kuambia vijana wote tukae humo. Kwa lugha za vijana, vijana tukitaka kutoboa tukazalishe. Bila kuzalisha, ucheze kamari, uende kwa mganga, ufanye ulalamike, sijui ufanye sijui nini, hupati chochote. Ukitaka kutoboa lazima uzalishe. Hakuna mbadala. Mnayeniona hapa, nimetoka kwenye familia masikini. Babangu hajui kusoma na kuandika, mama yangu hajui kusoma na kuandika. Mimi mwenyewe nilienda shuleni kwa kubahatisha, kwa kutoroka shambani nikaenda shuleni, lakini kwa sababu ya kufanya kazi niko hapa.
Yako mengi, lakini nimalizie moja. Baba, umesema jambo zuri kwenye makubaliano na kanisa. Ni marufuku watu kuzunguka zunguka kanisani. Twende kanisani tukamshukuru Mungu, lakini ibada yetu wapi? Kazini. Mmenielewa vizuri? Mnamuelewa na Baba Halisi anachosema? Twende kanisani tukiwa tunapendeza, na nimefurahi sare zenu ni nyeupe, manake moyo safi wenye baraka. Twende kanisani tukamshukuru Mungu, lakini ibada tukaifanyie kazini. Na mimi nataka niwaambieni leo, tukilisimamia hilo vizuri, hii Tanzania haitaitwa nchi masikini. Kwanza mtu kuitwa masikini ni fedheha. Tusikubali kuitwa masikini. Unanihitaji masikini? Nina mikono, nina miguu, nina akili, nina macho, nina baba halisi ananiombea, nina jamii hii yenye furaha namna hii. Kwa nini uwe masikini? Niko kwenye kanisa linalotaka amani, upendo. Kwa nini uwe masikini? Kila mmoja aseme kuwa masikini haiwezekani. Kuishi kwa amani inawezekana. Kuishi kwa upendo inawezekana. Kuzalisha inawezekana. Heri, heri imekuwa. Asanteni sana.
Heri kanisa halisi la Mungu Baba, heri. Tunasema leo ni kusifu kwa sifa zinakwenda kwa chanzo halisi. Heri. Hayo ni maneno mazuri murua matamu kutoka kwa mheshimiwa mgeni rasmi ambaye sisi tunamwamini sana katika Wizara ya Sanaa na Utamaduni, bila kusahau na michezo. Leo hapa tumekwisha barikiwa na Baba halisi amekwisha tuombea hapa kwetu, tunasema imekuwa heri.